Tetesi za kuwepo na mahusiano ya kimapenzi kati ya IBRAH kutoka Konde Music Worldwide na NANAH mrembo ambaye amepata umaarufu mkubwa tangu kipindi kile ameonekana kwenye video ya I Love You kwa Rayvanny zinazidi kupata nguvu sana huku mtandaoni. Kama unakumbuka, zilianza mwaka jana mwishoni I think, ambapo kuna video ilikuwa inaonyesha wakiwa pamoja NANAH pamoja na IBRAH wamekaa kwenye gari na nini, video ambayo wengi ilifanya jiulize ukaribu umekujaje, kwa sababu hatukuona pengine urafiki huu ukiwepo kwa muda mrefu, au sio? Baada ya hapo matukio mengine mengi yakawa yanaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii na wengi wakawa wanadhani pengine kuna chochote kitu ambacho kinaendelea kati ya IBRAH na NANAH. Of course NANAH alikuja hapa akafanyiwa interview, akaulizwa pia kuhusiana na hilo, akasema kwamba yani kwa ni mtu ambaye kwa maelezo yake ulikuwa unaona kwamba yuko open kwa lolote lile. Kama IBRAH atakuwa tayari pengine kumtaka ama kumuhitaji waingie kwenye mahusiano, basi milango iko wazi kwa kile ambacho alikizungumza. Sasa leo ameweka picha hii kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonyesha ikiwa na amechora TATTOO kwenye eneo la shingo hapa, TATTOO ambayo imetengenezwa kama S hivi, alafu mwanzoni kuna jina lake NANAH na upande wa pili kuna jina la IBRAH. Ameweka hiyo TATTOO kwenye Instagram yake, alafu hajaandika chochote zaidi tu ya kumtag mtu ambaye amemchora TATTOO. Lakini hajaishia hapo, ameweka pia na video ambayo inamuonyesha akiwa anachora TATTOO, kwa sababu wengine wanaweza kadhani pengine ni piko imepakwa tu amechora tu na nini, lakini ameweka video hii ambayo sio nzuri sana, sitakuwekea hapa. Ukitaka kuitazama ipo kwenye Instagram yake, anatumia Nana, yani Nana ya NANAH_998. Utaweza kuona huko jamaa wakati anamchora TATTOO hii na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba issue hii ni serious, na yeye hajaweka tu hizo, sio kwa maana tu kuweka TATTOO na vitu vingine, amebadilisha mpaka profile picture ya Instagram yake, na sasa hivi ukienda utaona ameweka picha ya IBRAH. Kwa hiyo kuna kila kiashiria ama kuna kila dalili za kuonyesha kwamba pengine tutakuwa na couple mpya kabisa, couple ambayo ni ya vijana kabisa. IBRAH ameingia juzi tu kwenye muziki, NANAH naye of course amepata umaarufu mwaka jana, naweza kusema ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwake kuweza kufahamika zaidi, au sio? Na nadhani ni couple ambayo pengine ita make sense, kwa sababu ukiangalia wao wenyewe wamekuwa na chemistry fulani ambayo inaonekana waziwazi. Nakumbuka siku IBRAH ambapo alishare picha yule mrembo kwenye akaunti yake ya Instagram, kama nakumbuka tulifanya story hapa, wengi wakawa wanajiuliza ni mtu wake ama nini. Aliweka tu afu kuandika chochote. Meneja wake ama meneja kutoka Konde Gang Mjerumani akaja comment akasema, nisikuone tena unaenda Magomeni, kwa sababu Magomeni ndio ambako NANAH anaishi, au sio? So maybe uongozi wa IBRAH wanalifahamu ili ama wanaelewa ukaribu huu ambao upo kati ya NANAH na kijana wao IBRAH. So kwa hiki ambacho kimewekwa sasa hivi kina acha maswali mengi ama kuendelea kuamsha zile hisia ambazo zilikuwepo, wengi wakidhani kwamba pengine kuna chochote kinaendelea kati ya IBRAH na NANAH.
Yeah, ni kweli kabisa kwa sababu ukiangalia kwa mfano hiyo video ambayo umesema hapo, anachorwa TATTOO ya IBRAH, alafu kuna nyingine ambayo niliona mimi ya kwanza ameifuta NANAH kwenye Insta story yake, inamuonyesha tu NANAH yupo, alafu kwa mbali naona mkono wa IBRAH ukiwa unamshika NANAH kwenye uso, umeona kwenye kidevu, kwenye mashavu, alafu ule huu mkono kwenye vidole ziko pete mbili za rangi ya silver ambazo IBRAH anavaa. Ukiangalia kwenye picha za IBRAH kwenye mkono wake wa kushoto utaona amevaa pete mbili za rangi ya silver ambazo katika hii video unaona mkono ambao una hizo pete. Alafu hiki chumba nikikiangalia kwa mbali naona kama mazingira ya hoteli hivi. Naona hichi kisimu kwa mbali hapo. Ushawahi kwenda kwenye vyumba vya hoteli?
Mzoefu ndio tuambie wewe mzoefu sasa, eh?
So uzoefu, ni mazingira ambayo kabisa ni kama hoteli fulani hivi ambapo pengine walikuwa pamoja kati ya IBRAH na NANAH. Kwa hiyo utaelewa kabisa ni watu ambao wanakutana sana, umeona wapo karibu, na kama mpaka ameamua kumchora IBRAH kwenye shingo na kumwandika hapo, utaelewa kabisa ni mapenzi ambayo yapo, na tuseme wamekuwa na bahati ya kuchorwa hao bwana kwenye shingo za wadada. Kaka mtu pia amechorwa, yeye pia IBRAH amechorwa. Kwa hiyo utaelewa kabisa na ni watu ambao pengine kwa asilimia kubwa wanapendana na wameamua sasa hivi polepole kuanza kuonyesha mahaba yao hadharani, japo mwanzoni IBRAH alikuwa akiulizwa mara nyingi sana akakataa. Umeona baadhi ya waandishi washamuuliza sana IBRAH kuhusu mahusiano yake na NANAH, amekuwa akikana, lakini kwa video kama hizi na picha kama hizo tayari mambo yashaelekea kibla.
Sawa, na mimi naona kama itakuwa na make sense hivi, kwa sababu ukiangalia hata IBRAH NANAH nadhani wanaendana sana.
Yani hata kiumri kidogo. Unajua Ibraah ana mwili fulani mdogo mdogo hivi, na hata umri sidhani kama ni mkubwa sana, bado mdogo. Nakumbuka hata siku alivyokuja hapa tulimuuliza masuala ya mahusiano, akasema kwamba bado mdogo, umri wake haumruhusu na nini. Yani kwa hiyo hajataka kuharakisha sana hayo mambo, au sio? Lakini kwa muda ambao amekuwepo kwenye industry, hivi ni vitu ambavyo hawezi kuvikwepa kwa sababu anasumbuliwa sana, tunajua. Kwa hiyo itafika tu muda lazima atatafuta mtu wake wa kutulia naye. Ndio hivyo, pengine kurukaruka kote amekuja kunasa kwa mrembo Nana. Nana ni kisu kweli kweli, tumekuwa tukisema hivyo sana na wote of course wanafahamu urembo na uzuri wa Nana. Ingawa mwaka jana kulikuwa kuna mengi sana masuala ya yeye kupata mtoto na nini, na yule jamaa yake hajaolewa, na yule jamaa yake sijui waliishia wapi ama wameachana vipi, lakini tunakumbuka kama ulikuwa unafuatilia kwenye Instagram yake alikuwa anampost sana huyo jamaa, unaona. So maybe wameachana, ndio hivyo, wamemwachia mtoto, maisha mengine yanaendelea, na ndio maana sasa hivi Nana unaona yuko karibu sana na Ibraah. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaonekana hapa sasa hivi inaonyesha moja kwa moja kwamba ni mapenzi, kwa sababu ujasiri wa kumchora mtu kwenye shingo yako sehemu ambayo inaonekana sana, ukivaa ukifanyaje lazima tu pataonekana shingoni, na unaelewa kuchora tattoo ni rahisi, ila kufuta kidogo inakuwa kipengele, kuna kamtihani kapo hapo. Wengine wanaishiaga tu kuweka tattoo juu yake, either weke maua ama nini, kwa sababu kufuta kidogo inakuwa ni shida. Mfano mzuri Casto alimchora tunda kwenye mkono wake, mpaka leo ukikutana na Casto Dickson tattoo bado ipo ile, haijapotea, na ameshaingia kwenye ulimwengu mwingine, hayuko tena na tunda. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya Nana, sehemu kama ya shingoni, sehemu ambayo inaonekana, yani ni ngumu sana kusema unaweza ukaificha, ni maamuzi mazito sana. Lakini pia kuweka picha ya Ibraah kwenye Instagram yake, kitu ambacho alikifanya Harmonize pia kipindi kile mwanzoni kabisa, tetesi za yeye kuwa na Kajala, alikuwa anaweka picha ya Kajala kwenye akaunti yake ya Instagram pale kwenye profile picture. Kwa hiyo tusubiri kama kuna matukio mengine mengi yataendelea kuonekana ya kimahaba kati yao. Nadhani itakuwa ni issue nyingine kubwa sana. Nadhani kwangu mimi hii ni miongoni mwa couple ambazo zitapendwa sana kutokana na kwamba hawana mambo mengi yote, Nana pamoja na Ibraah pia. Au unaionaje?
Yeah, kwa ukiangalia maisha yao ni watu ambao kweli hawana vitu vingi sana. Kwa hiyo unaona kabisa unaweza wakadumu kwenye mapenzi yao, na ni maombi ya watu wengi. Na hata nikipitia, unajua nilikuwa napitia watu wanasemaje kuhusu hizi video, unaona kabisa watu wengi wanapenda na wanabariki mahusiano ya Ibraah na Nana. Kwa hiyo inawezekana kabisa ikawa inawapa nguvu ya kuwa pamoja, lakini pia wakadumu. Na nafikiri pia itakuwa ni nzuri hasa hata kwa Nana. Ibraah ni msanii ambaye anapendwa, watu wengi wanamfuatilia, lakini pia kwa Ibraah pia itakuwa inampa nafasi nzuri. Nana ni mrembo, ni mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo kwao itakuwa ni vizuri.
Sawa, tuambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments. Unaionaje kama kweli itakuja kuwa couple ambayo tunaitambua rasmi, wewe unaichukuliaje? Lakini kitendo cha Nana pia kuchukua maamuzi magumu kama haya ya kuchora tattoo kwenye, hapana sio piko, si umeona kuna video of course ukitaka kuiangalia ipo kwenye Instagram yake ambayo inamuonyesha wakati anafanya hilo zoezi la kuchora tattoo na sio kutumia piko kama wengi ambavyo wanaweza wakadhani, au sio? Mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, tutaenjoy sana kusoma comments zako, alafu subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.